Milango ya Zanzibar imegawanywa katika sehemu kuu mbili, lakini baadhi wanahistoria wameigawa katika sehemu kuu tatu, ambapo kuna milango ya Kiarabu, kuna milango ya Kihindi na kuna milango ambayo inaitwa hybrid. Hii imechanganyika ya Kihindi na ya Kiarabu, ambapo milango ya Kiarabu inakuwa iko square na milango ya Kihindi inakuwa iko ya panel nne na nyingine ambayo inakuwa ina round shape sehemu ya juu. Na mlango mkongwe wao katika hapa Zanzibar ipo milango miwili ambayo hiyo inajulikana kama ni mikongwe yao. Mlango wa kwanza ni huu wa nyuma yangu ambao ni mlango unaopatikana mbele ya Old Fort iliyokuwepo Forodhani mjini Unguja. Na kuna mlango mwingine ambao unapatikana ndani ya makumbusho ya sanaa ambayo iko kule Mnazi Mmoja. Kwa hii ni milango ambayo ipo zamani sana. Na milango hii yote haikuwepo sehemu ambayo kwa sasa hivi ipo, ilikuwepo katika majengo mengine. Lakini mlango ambao unapatikana mbele ya Old Fort Stone Town, mlango huu mwanzoni ulikuwa katika nyumba nyingine za Waarabu ambazo zilijengwa katika karne ya 18 kipindi hicho. Wengine wanasema ni karne ya 17, baadhi ya hina historia. Lakini mwaka 1946 ndipo ulihamishwa kutoka sehemu ile kuletwa sehemu ya mbele baada ya kujengwa ile kiingilio, ile sehemu ya mbele ya Old Fort mwaka 1946 na Wahindi. Kitu kikubwa katika milango hii ni zile ficha, vile vitu ambavyo vilivyotumiwa katika kucarve ile milango. Baadhi ya milango imekaviwa au imetengenezwa kuna alama ya nanasi, pineapple, kuna alama ya nanasi, kuna maua tofauti tofauti. Vile vile katika ficha nyingine ambazo zinakuwemo katika mlango ni kuna brass knob au brass stud. Hivi kwa Kiswahili tunaziita matovu. Lakini vile vile kuna nyingine tunaita storms. Storms inafanana na brass, lakini brass inakuwa ni kubwa, tovu linakuwa ni kubwa, na storms inakuwa ni kama kipande tu fulani cha chuma kinakuwa kimewekwa katika mlango. Kwa hiyo brass hizi au hizi tovu asili yake ni India. India ni vijijini kule, kujilinda dhidi ya tembo alikuwa ambao wanafanya uharibifu. Kipindi cha winter, kipindi cha baridi, tembo kutoka misituni walikuwa wanavunja milango, wanaingia ndani, wanafanya uharibifu.